Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji watano wa kigeni ambao wamekamilisha usajili na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na wachezaji hawa ndani ya wiki hii tunayoongea basi watakwenda kuungana na wachezaji wengine kunako nchi ya Misri, kwa sababu tayari kikosi cha Simba kimeshawasili katika nchi ya Misri na kimeanza maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, msimu wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2022 2023, msimu wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba wanakwenda kuanzia raundi ya pili wakiwasubiri wale watakaotoka katika raundi ya kwanza, na Simba atakwenda kukutana na mtu kutoka raundi ya pili, kisha akifanikiwa kushinda hapo ataenda hatua ya makundi moja kwa moja. Bila kusahau Simba watakwenda kucheza mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 13 dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Na ikumbukwe malengo ambayo kocha mkuu Zoran Maki ameweza kupewa ni kuhakikisha kwamba anafika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kutoa kombe la Ngao ya Jamii ambalo Simba wamelipoteza katika msimu uliopita na kutetea makombe yale ambayo wameweza kuyakosa ndani ya msimu uliomalizika. Hapa tukienda kuongelea kombe la ligi kuu ya NBC na kombe lile la Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA nchini Tanzania. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya kocha huyo kupewa programu hizo ama kupewa malengo hayo, basi moja kwa moja kocha huyu akaweza kuandika orodha ya wachezaji watano ambao aliweza kuwaomba Simba wawalete moja kwa moja, na tayari Simba imeweza kukamilisha sajili za wachezaji hao watano wa kimataifa. Sasa mpaka sasa Simba imetangaza kusajili wachezaji watano. Hapa tukienda kumwongea mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama, Habibu Kyombo, Moses Phiri, Augustine Okrah na Victor Akpan, ambapo wachezaji hawa watatu ni wachezaji wa kigeni na wawili ni wachezaji wazawa. Wazawa ni Nasoro Kapama na Habibu Kyombo, wageni ni Victor Akpan, mchezaji Augustine Okrah pamoja na Moses Phiri. Ikumbukwe mpaka sasa Simba wana orodha ya wachezaji 12 ambao wapo katika kambi ya Misri. Kwa hiyo ili hao wachezaji watano waliosajiliwa, basi inabidi Simba kupunguza wachezaji watano kutoka katika orodha ya wachezaji wale 12 ambao wako Misri ili hao wengine waweze kusajiliwa, kwa sababu sheria ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaruhusu tu kuwa na wachezaji 12 kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo Simba tayari wana idadi kamili, lakini kocha Zoran Maki ameweza kupewa ruksa kuangalia wale wachezaji ambao watashindwa kuonyesha kiwango sahihi, basi ni ruksa kwake kuweza kuwakata katika pre-season ili kuweza kuruhusu wachezaji wengine hao watano waweze kuingia katika squad ya Simba Sports Club, kwa sababu mchezaji ni mtu ambaye anakuja na kupita, kwa hiyo muda wote atakuja na kuondoka. Kabla kwenda kutajia orodha ya wachezaji hao watano ambao wameweza kusajiliwa, hebu nenda eneo la kucomment, ka comment video yako katika video hii. Kwa upande wako unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Na kama bado hauja like video hii, tunakuomba ulike, na kama una magrupu ya washabiki wa Simba tunaomba ushare video hii, kwa sababu ni miongoni mwa video ambayo inatoa habari kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Simba huko Misri na idadi ya wachezaji wengine wapya watano ambao wamekamilisha usajili na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hebu like video hii kama huja like, kisha tuende sawa. Ifahamike mpaka sasa klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa wachezaji watano wa kimataifa. Ngoja tukwambie mchezaji wa kwanza ambaye klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wake, hapa tunaenda kumwongelea Nelson Okwa. Nelson Okwa ni miongoni mwa kiungo wa kukata na shoka, ni kiungo mwenye kasi anayecheza eneo la kiungo mshambuliaji. Kocha Zoran Maki aliweza kupendekeza aletewe kiungo huyu na Simba wakafanya hivyo kumleta Nelson Okwa, miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana. Msimu uliomalizika alikuwa akiitumikia River United ya nchini Nigeria, na Nelson Okwa ni Mnigeria kabisa, mchezaji mwenye skills na anacheza katika eneo lile la kiungo namba 10 ama namba 8, na mchezaji huyu analetwa kwa ajili ya kuja kumpa changamoto Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka. Tayari Nelson Okwa amekamilisha usajili wa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Msimu uliomalizika alikuwa River United na Simba wakamuona wakaweza Kumnasa. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa beki kitasa kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco msimu wa mwaka 2018-2019. Kwa sasa ana umri wa miaka 23, na katika umri wa miaka 23 beki huyu kitasa ana uzoefu na ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu katika kuanza kucheza kwake soka alianza Wydad 2018 2019, na msimu uliofuatia alijiunga na Al Hilal ya nchini Sudani, akaenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, na alicheza michezo mitano kati ya michezo sita. Na msimu wa mwaka 2021 2022 uliomalizika alikuwa na Al Hilal ya nchini Sudani, akafanikiwa tena kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika michezo sita yote akacheza hatua ya makundi. Kwa ni mchezaji ambaye profile yake imeshiba, na ukiangalia ni beki ana umri mdogo miaka 23, lakini ana uzoefu mkubwa sana na ni beki mtulivu na ni beki ambaye anajituma sana anapokuwa uwanjani. Na mapendekezo haya aliweza kupendekeza kocha Zoran Maki kwa sababu alifanya kazi na mchezaji huyu katika klabu ya Wydad na Al Hilal, kwa sababu kocha huyu kote alipita, na Simba mara moja wakaweza kukamilisha usajili wa beki huyu kitasa ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Pascal Serge Wawa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy. Konde Boy niye mwenyewe aliyeomba kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya Al Ahly kumwambia kwamba atafute timu kwa sababu hawana mpango wa kumtumia katika msimu ujao wa mwaka 2022 2023. Moja kwa moja Miquissone alianza kuindwa na Al Hilal ya nchini Sudani, alianza kuindwa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini mwenyewe pia akaonyesha nia na kusema kwamba anataka kurejea Simba, na Simba walivyoona hivyo wakaweza kulipigilia msumari dili hilo na wakakamilisha dili la Miquissone. Kwa sasa kinachosubiriwa ni Miquissone kumaliza mechi zake, kwa sababu ligi kuu ya nchini Misri mpaka sasa haijamalizika, na akimalizika moja kwa moja ataingia kuungana na wachezaji wa Simba Sports Club kwa sababu wao pia wako nchini Misri. Lakini kumbukwe klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mchezaji wa raia wa Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda msimu uliomalizika 2021 2022. Ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akifunga mabao 18. Ndiye mchezaji ambaye alitengeneza nafasi nyingi za magoli, yani assist, alitoa zaidi ya assist 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika kikosi cha Vipa na kuipelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda. Bila kusahau ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha ligi kuu ya Uganda na ameweza kutoa tuzo ya mshambuliaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda. Ameweza kubeba tuzo 5 katika usiku wa ugawaji wa tuzo katika nchi ya Uganda wa kumalizika kwa ligi msimu wa mwaka 2021 2022. Na mara baada ya hapo Simba wakaweza kuongea na striker huyu na kuhakikisha kwamba wakainasa saini yake. Lakini mara baada ya Simba kuinasa saini ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Sesa Manzoki, basi moja kwa moja wakamgeukia kiungo mwingine, kiungo wa kukata na shoka ambaye ana uwezo wa kucheza namba 8, kucheza namba 10, ambapo kwa upande mwingine huyu tunakuongea mchezaji Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi ni kiungo ambaye ana umri mdogo, lakini ana sifa moja tu, ana sifa ya kupiga mashuti nje ya boksi na ni kiungo ambaye hapotezi pasi. Byaruhanga Bobosi ni kiungo ambaye ananyumbulika sana anapokuwa uwanjani. Sasa Simba wakaweza kuvutiwa na kinda huyu ambaye mpaka sasa ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda akiwa na umri wa miaka 20 tu, lakini Byaruhanga Bobosi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na ni hatari sana anapokuwa uwanjani. Kwa Simba naye pia wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu. Kwa hiyo mpaka sasa Simba imekamilisha usajili wa wachezaji watano, ambapo wameweza kuahidi kwamba ndani ya wiki hii watakwenda kuwatangaza baadhi yao na wataweza kuungana na wachezaji wenzao kambini. Sasa shida ama changamoto iliyopo katika kikosi cha Simba kwa sasa ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu Simba kwa sasa wachezaji waliopo kambini wa kigeni ni wachezaji 12 na kocha atakwenda kuangalia wachezaji wapunguze wengine ili waweze kuingia wachezaji watano. Mpaka sasa kikosi cha Simba kina wachezaji 12 wafuatao. Ngoja atakwenda kutajia idadi ya wachezaji wa kigeni ambao katika kikosi cha Simba, kisha utaenda eneo la comment utacomment ni wachezaji gani wapunguzwe ili waweze kuingia wachezaji hao watano. Katika kikosi cha Simba sasa hivi kuna Joash Acheni Onyango. Hapana shaka Onyango amepewa mkataba kwa sababu ni beki ambaye atakwenda kusaidia na mabeki wengine. Lakini katika kikosi cha Simba kuna Enoch Inonga, kuna Victor Akpan, kuna Sadio Kanouté, Kuna Peter Banda, kuna Tadeo Lwanga, kuna Pape Ousmane Sakho, kuna Augustine Okrah, kuna Clatous Chota Chama, kuna Moses Phiri, kuna Chris Kope Mutshimba Mugalu na Meddie Kagere. Hao ni wachezaji 12 wa kigeni ambao wapo katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo hapo katika wachezaji 12 ukiwatoa wale wageni hapa tukienda kumwongelea Victor Akpan, bila kumsahau Augustine Okrah na Moses Phiri, basi hapo Simba wanahitajika kuwapunguza wachezaji wengine watano ili waweze kupata idadi kamili ya wachezaji watano wengine waweze kuingia. Sasa nenda eneo la comment katika wachezaji 12 tukianzia Inonga, Onyango, Akpan, Kanuti, Peter Banda, Sakho, Okrah, Chama, Phiri, Mugalu, Kagere, Lwanga, ni wachezaji gani wapunguzi watano ili waweze kuingia watano wengine ambao tumeweza kukutajia hapo awali. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.